Nimefungua mkutano ambao umeandaliwa na Treasury Registrar, msajili, na mkutano huu unashirikisha mashirika ambayo serikali yetu ya Tanzania ina minority shares. Manake tuna aina tofauti ya mashirika ya umma, mengine tuna own share nyingi zaidi ya asilimia 50, lakini haya yaliyoko hapa ni mashirika ambayo serikali ina own hisa ambazo ni chini ya 50. Na katika haya mashirika, huu mkutano utakaoanza kesho unahusisha wakurugenzi wa bodi pamoja na ma CEO, wale maafisa watendaji wa hizi kampuni zote au mashirika ambayo yako hapa. Nia na madhumuni ya huu mkutano ni kujaribu kuona picha moja wote kwamba haya mashirika ambayo serikali ya Tanzania ina hisa chache, lakini pia yana umuhimu sana katika maslahi ya nchi yetu. Kwa hiyo ni muhimu kuwaweka wale wajumbe wa bodi ambao wameteuliwa kuwakilisha serikali katika hizi bodi za wakurugenzi waweze kuelewa picha kubwa namna ambavyo sasa mashirika ya umma yanatakiwa yaendeshwe chini ya msajili wa hazina, lakini pia na majukumu ambayo wanatakiwa kuyaweka mbele. Majukumu yao ni kwenda kuangalia na kulinda maslahi ya nchi yetu ili tuweze kupata dividend ya kutosha na ili niweze kuongeza mfuko mkuu wa serikali tuweze kufanya yale mambo mengine ya kijamii na ya kimaendeleo ambayo nchi yetu ina aspire kufanya. Mkutano huu naamini kabisa utakapokwisha baada ya siku 3 tutakuwa na wajumbe au wakurugenzi wa bodi wanaowakilisha mashirika ambayo serikali yetu ina hisa pungufu ya asilimia 50 ambao watakuwa wameelewa ile picha kubwa ambayo ndiyo yuko katika mageuzi ya hii serikali ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambako ndiko tunakotaka mageuzi yaelekee na kwamba mashirika na taasisi za umma ziweze kuchangia na kuwa gurudumu la maendeleo katika nchi yetu.
Unapozungumza mapato ya nchi unaweka katika sehemu mbili. Una mapato ya kodi na mapato yasiyo ya kikodi. Mapato yasiyo ya kikodi sisi tuna nafasi kubwa sana ya kusimamia kama ofisi ya msajili wa hazina, kwa sababu yale ni magawio na faida zinazotoka kwenye mashirika ya umma na kwenye uwekezaji wa serikali. Sasa kwa mara ya kwanza hatujawahi kuwa na makutano ya pamoja na makampuni yote ambako tuna share ndogo, yani sisi ni minority shareholders. Tunakutana na yale ambako tuna umiliki mkubwa kama serikali. Kwa hiyo kwa mwongozo mzuri tuliopata ndani ya serikali na kwa mawazo mazuri yaliyopo katika kutimiza wajibu wetu, tulifikiri kwamba hili ni tukio muhimu sana kuwa nalo ili hawa wenzetu wanaotoka kwenye makampuni ambayo ushiriki wetu ni mdogo wa hisa waweze kuelewa vipaumbele vya serikali kama mwanahisa, waweze kuelewa vipaumbele vya serikali katika kujenga uchumi huu, lakini pia tuweze kuwapa nafasi ya wao kuchangia mawazo yao katika kuendesha uchumi wa nchi, lakini katika mabadiliko ya hao. Kwa hiyo tunategemea kwamba mkutano huu utatusaidia sana kukutana pamoja, kutambua wajibu wetu, ili pia wao waendelee kuwa wajenzi wakuu wa uchumi, lakini wachangiaji wakubwa katika mfuko wa serikali. Mpaka sasa hivi uchangiaji wao ni mzuri. Wastani wa wanaochangia ni asilimia 50 ya makampuni yote, lakini kiwango wanachochangia ni kikubwa kwa wastani, inawezekana kuliko hata mashirika ambayo tunamiliki kama serikali asilimia 100. Mheshimiwa Rais ametaka kuwe na ongezeko kubwa la mapato yasiyo ya kikodi kutoka katika ngazi zote za uwekezaji wa serikali. Kwa sasa hivi mapato yasiyo ya kikodi, non-tax revenue, ni asilimia 3. Anataka asilimia hii ifikie 10 ndani ya miaka 5, na inshallah tutafikisha kwa sababu tumejipanga, tunaenda vizuri chini ya wizara zetu mbili ambazo zinasimamia kwa kina, Wizara ya Uwekezaji na Mipango pamoja na Wizara ya Fedha, lakini pia kwa kushirikiana na wizara zote ambako taasisi hizi zimewekezwa ili ziweze kusimamiwa kisera kwa shughuli za siku hadi siku.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi.
Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.